Msikilizaji wa Redio Vatikani, Jumatano ya Majivu ni mwanzo wa kipindi cha Kwaresima, siku 40 za toba na uongofu wa ndani unaosimikwa katika sala, neno la Mungu, kufunga na matendo ya huruma kiroho na kimwili. Baba Mtakatifu Francisko kwa ufupi kabisa anasema kwamba Kwaresima ni safari inayofumbata maisha ya mtu mzima kiroho na kimwili. Ni mchakato wa kutoka katika utumwa kuelekea katika uhuru wa kweli unaomwelekeza mwamini kwa Baba yake wa mbinguni, asili ya huruma na chemchemi ya upendo. Ni safari ya kumrudia tena Kristo Yesu ili kumshukuru kwa zawadi ya mateso, kifo na ufufuko wake uletao wokovu. Hii pia ni safari ya kumrudia Roho Mtakatifu ili kujipatanisha na Mwenyezi Mungu pamoja na jirani, tayari kuonja ile furaha ya kupendwa na Mwenyezi Mungu. Kwaresima ni safari ya kiroho inayowaandaa waamini kuadhimisha fumbo la Pasaka na hatimaye kulitolea ushuhuda wa maisha adili na matakatifu. Ni katika muktadha huu Baraza la Maaskofu Katoliki Brazili tarehe 2 Machi 2022 limezindua kampeni ya 58 ya udugu wa kibinadamu inayonogeshwa na kauli mbiu udugu na elimu, zungumza kwa hekima, fundisha kwa upendo. Kampeni hii ni matunda ya maadhimisho ya Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikani inayolenga kujenga na kudumisha udugu wa kibinadamu, umoja, mshikamano na upendo miongoni mwa watu wa Mungu nchini Brazili. Baba Mtakatifu Francisko katika ujumbe wake kwa maadhimisho ya kampeni ya udugu wa kibinadamu anahimiza ushuhuda wa imani tendaji inayomwilishwa katika matendo ya huruma kiroho na kimwili, utunzaji bora wa mazingira, nyumba ya wote, wajibu wa serikali katika huduma kwa familia pamoja na udugu wa elimu. Kauli mbiu udugu na elimu, zungumza kwa hekima, fundisha kwa upendo, iwasaidie watu wa Mungu nchini Brazili kuondokana na utandawazi usiojali wala kuguswa na mahangaiko ya wengine kwa kujikita katika utamaduni wa kutupa. Isaidie kuamsha na kukuza mchakato wa utunzaji bora wa mazingira, nyumba ya wote. Brazili ijitahidi kujenga mfumo thabiti wa elimu utakaosaidia kuimarisha mshikamano na mafungamano ya watu wa Mungu ndani na nje ya Brazili. Watambue kwamba dini zina mchango muhimu sana katika ustawi, maendeleo na mafao ya wengi ndani ya jamii. Baba Mtakatifu anakaza kusema upyaisho wa mfumo wa elimu katika ulimwengu mamboleo utawasaidia watu wa Mungu kupambana na changamoto zinazojitokeza kwa wakati huu ili kujenga leo na kesho yenye matumaini. Elimu ni upendo unaowajibisha na kurithishwa kutoka kizazi kimoja hadi kingine ili kuondokana na ubinafsi unaopelekea watu kutothaminiana. Kumbe kuna haja ya kujenga umoja na mshikamano unaosimikwa katika kipaji cha kusikiliza, kujadiliana na maelewano. Mabadiliko ya mfumo wa elimu duniani yanapaswa kuwahusisha wadau mbalimbali katika sekta ya elimu ili kuondokana na ukosefu wa haki jamii kwa kukazia utu, heshima na haki msingi za binadamu ili hatimaye kuweza kupambana na umaskini pamoja na tabia ya watu kutowajali wengine. Huu ni mchakato fungamanishi unaopania kujenga madaraja ya kuwakutanisha watu ili kuondokana na upweke hasi kwa kuwajengea vijana wa kizazi kipya matumaini. Hali hii itawasaidia vijana wengi kuondokana na ugonjwa wa sonona, utumwa mamboleo, chuki, uhasama, matusi, ukatili pamoja na uonevu mitandaoni. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, hii ni fursa ya kupambana na unyanyasaji wa kijinsia dhidi ya watoto wadogo kwa kuwaokoa watoto wanaopelekwa mstari wa mbele kama askari au kuuzwa katika mifumo mbalimbali ya utumwa mamboleo. Vitendo vyote hivi ni udhalilishaji wa utu, heshima na haki msingi za binadamu, na ni mambo kama haya ambayo pia yamepelekea uchafuzi mkubwa wa mazingira, nyumba ya wote, pamoja na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Katika historia ya maisha ya mwanadamu kuna wakati wa kufanya maamuzi magumu yatakayoacha chapa ya kudumu. Mwishoni mwa ujumbe wake katika kampeni ya udugu wa kibinadamu kwa mwaka 2022, Baba Mtakatifu anawatakia watu wa Mungu nchini Brazili mfungo mwema wa kipindi cha Kwaresima ili hatimaye uweze kuzaa matunda ya toba, uongofu wa ndani na utakatifu wa maisha kwa kuboresha pia mfumo wa elimu. Anawaweka watu wote wa Mungu nchini Brazili chini ya ulinzi na tunza ya Bikira Maria wa Aparecida ili aweze kuwaombea wingi wa baraka na neema katika kipindi hiki cha Kwaresima. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, kukuletea ujumbe wa Baba Mtakatifu Francisko katika kampeni ya 58 ya udugu wa kibinadamu nchini Brazili ni mtoto wa mkulima Padre Richard Mjigwa.
Hakuna Myahudi wala hakuna Myunani, maji ya ubatizo siyo maji ya ukabila. Je, Kristo amegawanyika? Je, Paulo alisulubiwa kwa ajili yenu? Je, mmebatizwa kwa jina la Paulo? Tangu lini Paulo Wa Masiha